Siku ambazo tulikuwa tuna wakati mzuri kiwanjani, nafikiri ilikuwa ni mchezo wa jana. Miongoni mwa vitu ambavyo tunasifika kwa muda mrefu na hata mwalimu Adel Amrouche aliweza kutuachia ni uimara wa safu yetu ya ulinzi ya defensive. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye michezo mingi ambayo tulikuwa tunacheza, obviously tumekuwa wazuri kwenye kulinda, lakini kutengeneza nafasi imekuwa kwetu ni shida sana. Kwa hiyo walimu ambao wamebaki kwa sasa hivi wanatakiwa kuweza kwenda kufanyia marekebisho baadhi ya vile vipengele ambavyo vimebakishwa. Mwalimu Juma Mgunda pamoja na Hemedi Suleiman Morocco wana kazi kubwa ya kwenda kuboresha safu ya ushambuliaji, na tumeona kuna in and out za wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi ile. Ukiangalia kwa mfano, tulikuwa mwaka mechi zilizopita tulikuwa na mtu kama Waziri Junior ambaye alifanya vizuri kwenye ligi, lakini pia sasa hivi tuna Suleiman Mwalimu ambaye ameongezeka kwenye timu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kama wataendelea kwa kutengeneza safu ya ushambuliaji ikawa ni imara, na ubora huu tumeukosa kutokana na kuwa tulikuwa tunategemea wachezaji wawili. Nazungumzia Simon Happy God Msuva pamoja na Mbwana Samatta ambao walikuwa kwenye ubora uliokuwa mzuri, ndio tunaona mchango mkubwa wa magoli kwenye timu yetu. Kwa hiyo mchezo wa jana kwenye eneo la build up, kuanzia kwenye eneo la nyuma tulikuwa vizuri, ukiachana na mistake ambayo alifanya Alisali mmoja ambayo ndio ilienda kutugharimu, lakini kwenye defensive tulikuwa imara. Kwenye eneo la deep defensive midfield ambako alikuwa anacheza Adolf Mtasingwa tulikuwa tunacheza vizuri, tulikuwa aggressive, lakini pia Mudathir Yahya alikuwa anaonekana kuwa yuko unit kuweza kuitengeneza timu. Lakini kule mbele unazungumzia Kibu Dennis, unazungumzia pamoja na Clement Mzize ambao walikuwa na kazi mbili, ya kwanza kufanya attacking kwenye eneo la Kongo, lakini ya pili kufanya defensive ambako whether Mohamed Hussein amepanda au tunasema Lusajo Mwaikenda amepanda. Kwa hiyo wao wanakuja kufanya closing zile press ambazo zimeachwa na wale wachezaji. Kwenye eneo la mwisho alisimama Mbwana Samatta, na ndio maana tukawa tunakosa kwamba muunganiko kwenye eneo la mwisho, kwa sababu Samatta anasimama kama peke yake kule mbele, anakuwa na watu watatu, hayupo comfortable kukaa na ule mpira ambao angekuwa anaweza kupata mtu mwingine ambaye yupo kwenye space ya wisely, angekuwa na uwezo wa kufanya kile ambacho kilikuwa ni rahisi kwake. Kwa hiyo kwa upande wangu ulikuwa ni mchezo mzuri, nategemea kuona kwamba Taifa Stars kwenye mchezo ambao unafuata watafanya vizuri zaidi ya pale. Kwa hiyo kwa jana mwalimu hakufeli, alifanikiwa, na kitu ambacho kilimfanya afanikiwe ni kimoja, aliweza kuwasoma Kongo. Kongo kwenye eneo la katikati kwenye michezo mingi ambao wamecheza hawakuwa na ubora. Mashambulizi ya Kongo yanatokea kwenye eneo miwili, eneo wa kulia na upande wa kushoto, hasa hasa upande ambao wanacheza Masuaku pamoja na Thepo Bagonda. Hao ndio wachezaji ambao walikuwa hatari sana, walikuwa wapo aggressive, walikuwa pia wanafanya counter attack kupitia huko, na ndio maana mchezaji bora wa mchezo wa jana alikuwa ni Masuaku. Kwa hiyo nafikiri kwa mwalimu aliweza kumsoma mtu kama Pixel na Kayembe kwenye eneo la katikati la Kongo, sio watu ambao wapo comfortable kuanzishiwa mashambulizi kwenye eneo lile. Kwa hiyo mwalimu aliamua kwenda na kujaza viungo wengi ambao watazidi kulimiliki eneo la katikati ili tukihakikisha kwamba tunawachia wacheze mpira ili tukipata mpira tufanye counter attack. Lakini haikuwa vile kwa sababu ya vile ambavyo mwalimu hakuamua kuverify mipango yake kwenye ule mchezo. Kwa sababu gani? Kama angekuwa anataka tucheze counter attack, ina maana alikuwa na silaha mbili, Kibu Dennis pamoja na Mzize, angewafungua waweze kuendelea mbele kuwa comfortable kucheza pale ambako tunakuwa tunataka kufanya counter attack, lakini aliwa limit kuweza kuwa na kazi mbili ya kuweza kukaba na pia kushambulia. Kwa hiyo nafikiri kwenye mchezo ujao ambao tunataka matokeo zaidi, tunatakiwa tuweze kwenda kufanya kuwaheshimu Kongo kwa sababu ya potential ya kikosi ambacho wanacho na quality ya wachezaji ambao tuko nao wako nao wao. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya nini? Kwenda kuwaheshimu, kuwapa mpira wacheze, tukiwakabia juu na kuweza kufanya counter attack ambazo zinaweza tukatufanya tukawa comfortable kuweza kupata magoli mapema.
Inonga alionekana kama kaikamia sana mechi katika mchezo ule. Tumeona hata faul alocheza Saadun kama kawaida yake alivyokuwa Simba na aendelea kufanya vile vile. Hii inakuwaje?
Nafikiri mchezaji yoyote duniani unapokuwa unacheza na timu ambayo ina wachezaji wengi unawafahamu na umeshawahi kucheza nao, actually hauwezi kukubali kuweza kupoteza mbele yao. Kwa hiyo unachotakiwa ni kucheza kwa juhudi, kuonesha ule uwezo wako ili waweze kuendelea kuappreciate kile ambacho wewe ulichokuwa nacho. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Inonga ni kuendelea kutengeneza respect kwa wale wachezaji wa Tanzania kwamba niliondoka Simba nikiwa na ubora wangu, lakini nilipokwenda sikwenda kubweteka, bado nina ubora ule ule kama ambao nilikuwa nao Simba. Kwa hiyo alikuwa anataka tu kuendeleza kutengeneza madaraja ya juu kutofautiana na wale wachezaji ambao alikuwa anacheza nao jana.
Sasa tumalizie. Mbwana Ali Samatta Popa. Watu wengi walikuwa wanapiga kelele asiitwe asiitwe, asipoitwa anasema aitwe. Jana umetazamaje kiwango cha Mbwana Samatta? Bado anatija kuisaidia timu ya taifa?
Nafikiri Mbwana Samatta ni miongoni mwa wachezaji bora wa Tanzania kwa muda wote. Kwa hiyo unapomzungumzia Mbwana Samatta, obviously unatakiwa kwanza umpe respect yake. Kwa jana ameonekana kuwa bado ni miongoni mwa watu ambao tunawahitaji sana, kwa sababu unaangalia muda ambao Samatta anakaa na mpira mbele, ndio timu yetu ambako inakuwa ina potential ya kuweza kutulia. Kwa hiyo ukisema kwamba Mbwana Samatta sio mchezaji wa kuchezea kwa sasa hivi Taifa Stars, utakuwa hatuna wachezaji ambao wana sifa ya kuwa kama Samatta, kwa sababu Samatta kwanza akiwepo tu uwanjani anawapa pressure wapinzani ya kwanza kuanza kumwandafia kutokana na ile standard ambayo ameiweka. Ukiangalia profile ya Mbwana Samatta, amecheza vilabu vikubwa na ameweza kuviadhibu pia vilabu vikubwa. Kwa hiyo unapokwenda kucheza na wachezaji yoyote duniani, akiwa anaangalia profile ya Mbwana Samatta lazima anaingia na uoga. Kwa hiyo Samatta jana alikuwa na kazi mbili. Ya kwanza kuendelea kuwapa experience wachezaji ambao wanakuja, lakini pia cha pili alikuwa yupo comfortable sana akiwa na mpira kwenye eneo lake kule la mbele, na ndio maana utaona watu wa Kongo watatu wote wanakuja kumkaba mara kwa mara Samatta peke yake mmoja, na yeye alichokuwa anashindwa ni kwa sababu gani? Hana numbers ya watu wengine ambao wangekuwa wanafungua akipata mpira aweze kuwapa, kwa sababu kwa Samatta kutulia na mpira sio shida zake, ila nani ambaye anakuja kumsaidia pale ambako yeye anakuwa yuko na watu wengi kule mbele. Kwa hiyo nafikiri mwalimu kwenye mchezo unaofuata ana uwezo wa kufanya double striker. Anaweza akamweka mtu kama Suleimani Mwalimu kule mbele na Mbwana Samatta. Kwa nini? Kwa sababu pale Samatta ambako ana uwezo wa kutuliza ile mipira kule mbele, Suleiman Mwalimu anaweza akawa anafungua na kuweza kumpa msaada Samatta pale ambako anakuwa na watu wengi. Kwa hiyo nafikiri kama atatumia alternative ya kuwa na mastreka wawili ambao huyu tunasema Suleiman Mwalimu ambaye anacheza Fountain Gate amekuwa ni runners, ana uwezo wa kucheza kulia na kushoto. Nafikiri ni wakati sahihi wa kupewa nafasi ya kuaminiwa na mwalimu ili tuweze kuona na yeye kuna